Ninapenda pia kuwakumbusha kuwa ibara ya 9 H kwenye mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka tuelekeze nguvu na juhudi zetu zote kwa lengo la kuhakikisha kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatoa rai kwa kila Mtanzania kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuzingatia yale yote ambayo tumekuwa tukiwaelimisha kuhusu madhara ya rushwa. Pili, kuzingatia yale yote tunayokubaliana kwenye washa kadhaa ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kuweka mikakati dhidi ya rushwa. Tatu, kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na taratibu za uchaguzi. Nne, kutojihusisha na rushwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020. Tano, kutoa ushirikiano kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sita, ninasisitiza tena, kila anayehusika kwenye mchakato wa uchaguzi ajiepushe na vitendo vya rushwa. Ndugu wanahabari, nimesema haya kwa sababu dhamira ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kutotaka kusikia watu wakijihusisha na vitendo vya rushwa, na yeyote atakayebainika ataonja joto la jiwe la kisheria. Ninapenda kutoa msisitizo kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tutatekeleza wajibu wetu bila ya kuona aibu, woga na wala hatutapendelea mtu yeyote. Kwa hiyo, ili ujiepushe na joto la Takukuru, ni vyema kwa kila mmoja wetu kujitenga na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi.